Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naitwa Rashid Dola na hii ni Star Extension Media Pro Tanzania. Ndani ya Noa Ubongo kuna kitu kizuri ambacho tunakuletea. Kumbuka kabisa kama kijana inabidi tukupe vitu ambavyo unaweza wewe vikakupatia faida. Jinsi gani ambavyo unaweza kuanzisha biashara na jinsi gani ambavyo biashara yako unaweza ukaongeza kipato. Na leo tupo Mwenge hapa, tupo katika library ya Hans ambaye kijana ameamua kuanzisha biashara yake hii ya library. Tukamsikilize ana yapi ya kutuambia, ameanzaje kuanzisha biashara na vipi anaweza kuongeza kipato chake cha biashara. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Star Extension Media Pro, na hapa tupo na Hans ambaye anamiliki library yake mitaa ya Mwenge. Bwana, inakuwaje?
Safi, kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Kwanza jitambulishe kwa majina yako.
Bwana, mimi naitwa Hans Pius, mfanya biashara, unaweza kusema mfanya kazi ndogo ndogo kama hivi unavyoniona.
Hapa ni umeajiriwa au umejiajiri?
Hapana, nimejiajiri mkuu.
Kwa nini umeamua kujiajiri?
Kutokana na changamoto za maisha jinsi nilivyo, nikaona bora nichukue fursa hii.
Kama kijana, kuna vijana wengi ambao wanahitaji kujua jinsi gani umepambana mpaka kuanzisha biashara hii na jinsi gani unaweza kumaintain hii biashara iweze kuongezeka kipato.
Bwana, mimi naona kubwa ni kujiamini. Ukishajiamini na ukijua nini unataka kufanya, inakuwa haikusumbui. Kwa moja kwa moja utajua nini kitu gani unataka ufanye. Ila ukiwa na zile ndoto zako ambazo unaweza kusema nikicheza hapa na kwa nakosea. Kwa inabidi ujiamini kwanza, uwaze, ufikirie nini unataka kufanya, ukamilishe ndoto zako. Kwa mimi nimeona bora nianzie hapa, japo kwa bado najua nakuwa na safari ndefu.
Toka ulipoanza na hapo ulipofika kuna utofauti gani na umeweza kuongeza kipato kwa namna gani?
Nilipotoka kwa kweli ni pagumu, kwa sababu mimi niko mwanzo nafanya kazi ya udereva bajaji. Siwezi nikasema kwamba bajaji labda haina kipato kizuri, hapana, ila kuna muda unatakiwa utoke, yani step uliokuwa unatakiwa ujiongeze step nyingine. Kwa nikaona basi ngoja nijiongeze na step hii, kutoka kwenye udereva mpaka kwenye ujasiriamali kama huu, ingawa nao bajaji ni ujasiriamali.
Umewezaje kuongeza kipato baada ya kufungua hii biashara yako?
Bana, mimi wakati naendesha bajaji, maana sasa itakuwa story hiyo. Muda naendesha bajaji nilikuwa na bosi na nilikuwa nimeajiriwa. Kwa hiyo ile fursa yangu ya kuajiriwa nikaona ngoja niitumie vizuri ili kesho na mimi niajiri mwenzangu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye biashara ya bajaji, nikamaliza mkataba, nikaona mambo yasiwe mengi. Bajaji nikauza, nikafungua sehemu kama hii. Sikuhitaji tena mambo ya barabarani.
Mpaka sasa hivi mtaji wako upoje?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri kama unavyoona hivi, bidhaa nazo.
Ushauri gani kwa vijana wenzako ambao wengine labda hawana biashara au wanafikiria kuanzisha biashara au hawajui jinsi gani watapata ushauri namna ya kuanzisha biashara?
Kikubwa ukiwa kama kijana au kijana ambao unajielewa au kujitambua, cha kwanza kabisa uwe na malengo. Ukiwa na malengo basi utafanya kile ambacho unaona unastahili kufanya. Maana naona vijana wenzangu wengi wanakuwa hawana malengo. Wanakuwa nayo ila yale malengo wanakuwa hayatilii mkazo. Ni hivyo, hamna njia nyingine.
Kwa kikubwa ni malengo na ujitambue nini ambacho unahitaji kufanya na wapi unahitaji kufika.
Ndio jibu sahihi.
Mtazamaji wa Noa Ubongo ndani ya Star Extension Media Pro, nadhani umemsikiliza Bwana Hans hapa alivyokuambia jinsi gani yeye ameweza kuanzisha biashara yake. Hakuanzia hapa, ameanzia katika bajaji mpaka hapo kufikia, na pia unaona mtaji wake unaendelea kukua. Sasa kama kawaida yetu, tukamsikilize mtaalamu, yeye ni jinsi gani anaweza kukwambia wewe kijana unaweza kuongeza kipato chako au biashara yako ikakua zaidi. Tumsikilize mtaalamu wetu atuambie ni jinsi gani ambavyo unaweza wewe ukaongeza kipato katika biashara yako.
Karibu, naitwa Taia Odero. Siko peke yangu lakini niko na msaidizi wangu hapa. Tuna mengi sana ya kushare na wewe, mazuri ambayo yatabadilisha mtazamo mzima wa maisha yako.
Najua una mengi ambayo yanakusumbua au kuna hatua unataka kupiga kwenye maisha yako kwa ajili ya kuanzisha biashara yako, kutafuta kazi na mambo mengine tofauti. Sisi tuko hapa pamoja na wewe. Nachokuomba kitu kimoja tu, niazime macho yako, masikio yako, muda wako pia, ili tujifunze vitu vingi, uwe huru kumiliki fedha zako wewe binafsi. Karibuni sana. Hii inaitwa Noa Ubongo. Ni idhaa ambayo itakuletea mambo mbalimbali ya kukufundisha wewe jinsi gani unaweza kumiliki biashara yako, kufanya kazi zako mwenyewe, kumiliki kipato chako na kuendelea na maisha yako wewe mwenyewe. Mkaribishe rafiki yako na mtu yako yoyote wa karibu. Mkae, muangalie, mjue ni jinsi gani mnaweza kufanya maisha mengine. Karibu sana. Umeshawahi kujiuliza kwamba hizo biashara zinazoendelea katika mtaa wako kama mama lishe, genge, dereva bodaboda. Mbona umeshtuka kusikia dereva bodaboda? Ndiyo, hata hiyo pia ni biashara. Vyote hivyo havikutokea tu, wote walianza na wazo, walikaa chini wakafikiria ni kitu gani tunaweza kufanya ili kukidhi mahitaji ya maisha yetu ya kila siku. Basi lilianza kama wazo. Tumeshatambua nia na dhumuni la video hii. Unawezaje kujenga mawazo mazuri ya biashara? Nimekuwa na marafiki wengi, ndugu, hata watu wangu wa karibu tu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi. Mwingine utamsikia natamani kuwa mjasiriamali, mwingine atakwambia natamani kuanzisha biashara yangu. Lakini umeshawahi kufikiria kuwa mjasiriamali na hujui wapi pa kuanzia? Mimi ninacho cha kukwambia. Cha kwanza na cha muhimu unachotakiwa kufanya, tengeneza wazo lako. Kuwa na wazo la kibiashara ambalo litakusaidia wewe kuwa huru kifedha, kutumia fedha zako wewe mwenyewe binafsi. Lakini tengeneza wazo lako katika mpangilio utakaowezesha kukamilisha yote hayo. Tunamaanisha nini tukisema wazo la biashara? Wazo la biashara ni kitu chochote kinachohusu kubadilisha pesa kwa ajili ya kutoa bidhaa au huduma muhimu katika jamii. Wengi wetu huwa tunapata mawazo ya biashara bila hata kutambua. Ni mara ngapi umekaa na kusema natamani kufanya biashara? Au umekaa na kuwaza ili wazo ni zuri sana kwa biashara. Au ni mara ngapi umekaa na kufikiria kwamba natamani karibu na kwangu kungekuwa na genge ambalo ningekuwa natoa vifaa muhimu kwa ajili ya familia yangu. Hilo pia ni wazo la biashara. Kuna mamilioni ya mawazo ya biashara, lakini kutambua wazo lipi ni bora inahitaji muda, uvumilivu na juhudi pia. Kufanikiwa kibiashara sio bahati kama wengi wanavyosema. Aha. Ni muhimu tu kujua wapi unatakiwa kuanzia. Na swali nataka nikuulize. Hivi, unawezaje kuanzisha biashara ambayo itakupa kipato kizuri? Tukae mimi na wewe ili tujue wapi pa kuanzia na wapi pa kumalizia. Kupata wazo la biashara inahitaji kujitathmini wewe mwenyewe pamoja na mazingira yanayokuzunguka. Ni lazima kufanya vyote viwili. Inaonekana ni kitu rahisi, eh? Sivyo? Ni kweli, ni kitu rahisi, lakini inatakiwa uwe makini na nia ya wazi. Hizo ni sifa kuu muhimu za mjasiriamali. Sasa, hebu tuanze kwa kujiangalia wewe mwenyewe, kwa sababu ikija kwenye swala zima la biashara, wewe ni rasilimali kuu. Lakini kutambua zile sifa na maadili zinazokufanya wewe kuwa rasilimali kuu inahitaji muda kidogo. Kwa hiyo, hatua ya kwanza ya muhimu ni kutambua ni kitu gani cha muhimu kwako. Kwa maana nyingine, ni vitu gani unavyothamini maishani mwako. Kwa mfano, kama unapenda kujumuika na watu sana kuliko kukaa peke yako, basi kuna uwezekano mkubwa ukawa ni mtu wa kutoka na marafiki kila weekend. Ni muhimu kujua vitu unavyothamini kwa sababu itakuwa dira yako, itakusaidia kuchagua aina ya biashara inayoendana na vitu unavyovithamini. Kwa mfano, hebu tumfikirie mtu anayependa hali ya utulivu na kumudu majukumu yake. Hivi ni sahihi kwa huyu mtu kufungua baa, sehemu yenye kelele na hata saa zingine haina ustaarabu? Hapana, sio kweli. Lakini vipi akifungua saluni, sehemu ambayo watu huja kistaarabu na kuhudumiwa kiutulivu? Yes, hii sehemu inamfaa zaidi.
Sehemu ya baa inamfaa mtu ambaye anapenda kelele na hali ya uchangamfu. Huyu mtu mtulivu akipewa baa iendeshe, ataichukia biashara hiyo, na huo sio mfumo wa kujenga biashara itakayofanikiwa. Kwa hiyo basi, chukua muda wako kutambua vitu unavyovithamini, jaribu kuviorodhesha na hakikisha unakuwa na malengo. Kama unathamini tu kipato, sawa, lakini hebu jaribu kufikiria ni kwa nini. Je, au ni kwa sababu inakupa uhuru wa kufanya mambo mengine au ajira na kipato? Hivi vyote ni vitu unavyoweza kuvithamini. Na pia kumbuka kwamba chochote chenye umuhimu kwako kitakupa motisha na kukusaidia kuvumilia hekaheka zitakazokusaidia kuendesha biashara. Kipengele kinachofuata ni cha muhimu sana. Hakuna mjasiriamali aliyefanikiwa bila kuwa na morali. Unaweza kadhani hamu yangu ni kusaka pesa. Sawa, sio kitu kibaya, lakini kama utathamini tu kusaka pesa na sio biashara yenyewe, hautafanikiwa. Unajua kwa nini? Kwa sababu mambo yanapokuwa sio mazuri, utakata tamaa. Inawezekana usiweze hata kuanzisha hiyo biashara. Kwa hiyo, fikiria shughuli utakazozitekeleza kwenye biashara yako. Je, ni vitu gani vinakupa mzuka? Ni muhimu kujua vitu unavyovipenda na usivyovipenda, na vitu vinavyokusisimua na visivyokusisimua. Kama hujawahi kujaribu kitu, usidhani hakitokusisimua. Hakikisha uamuzi wako unatokana na uzoefu. Hebu fikiria, ni kitu gani unachokipenda ambacho kinakusisimua na kukupa motisha ya kufanya kazi kwa bidii? Ukipata majibu ya maswali haya, basi utakuwa umegundua kitu unachokipenda. Kama unafanya maamuzi ya kufanya biashara, hakikisha unapenda hicho unachokifanya ili uwe na nidhamu na ujasiri wa kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo, hebu chukua muda wako kufikiri. Labda unapenda mziki, mitindo, mapishi, udereva au hata hesabu. Inategemea na wewe tu. La mwisho, andika ujuzi na vipaji vyako ili ugundue una uhodari katika kitu gani. Bila kufahamu, unaweza ukawa na kipaji ambacho kinaweza kukuingizia kipato. Hili zoezi sio rahisi, linahitaji mtu anayejitambua. Ni vyema kuongea na watu ambao uko nao karibu. Najua wengi tuna marafiki. Hebu mwite rafiki yako mmoja muulize, hivi mimi nina uhodari kwenye kitu gani? Au ni kitu gani ambacho siwezi kukifanya? Najua jibu lake linaweza kukushangaza. Najua wote tunafahamu kwamba ujuzi unaweza ukawa kitu chochote kile, kama uzoefu wa kuongea na watu, kuwa mcheza tenisi mzuri, au hata kuwa hodari wa hisabati. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikawa aidha unavifanya kiurahisi au labda umejifunza. Sawa, haina shida. Cha muhimu ni kuviorodhesha vyote. Unajua nini? Inawezekana kipaji chako ikawa ni kitu unachokipenda. Mara nyingine hivi vitu huwa vinaingiliana. Labda una ujuzi wa mitindo na mara nyingine huwa unawapa marafiki zako ushauri juu ya mavazi yao. Hicho bwana ni kipaji, lakini inawezekana pia ni kitu unachokipenda. Unajua nini? Usiwe na hofu kama huwezi kushona. Unaweza ukaamua tu kufungua duka lako la mavazi au ukaamua kuwa mbunifu, lakini pia unaweza kugundua vitu vingi kwa kutumia kipaji chako. Hili zoezi ni zuri sana, hasa ukiamua tu kuunganisha vipaji vyako mbalimbali. Labda unaweza ukawa unajua kuongea Kiingereza na ukawa mbunifu pia wa mavazi. Hiyo inaweza kukusaidia kufungua duka maalum kwa ajili ya watalii. Bila kusahau, zoezi hili pia linaweza kukuonyesha vipaji ambavyo hujawahi kujifunza, lakini pia vingeweza kukusaidia kuanzisha biashara unayoiwaza. Sawa. Unaweza ukawa unajua Kiingereza, mitindo au hata kushauri watu mavazi ya kuvaa, lakini ukawa hujui kushona kabisa. Unaweza ukajiwekea lengo la kujifunza kushona tu ili uweze kushona nguo za watalii. Kwa hiyo basi, hili zoezi linaweza kukusaidia zaidi kutambua ni wapi pale ambapo unatakiwa kuongeza ujuzi zaidi. Unaweza ukaamua tu kujifunza biashara kwa kujitolea au kuchukua ujuzi kwa mtu anayefanya biashara hiyo. Angalia video ya Noa Ubongo ya jinsi ya kupata ujuzi utakaokupa msukumo utakaokusaidia katika kuanzisha biashara yako. Najua kuna watu wengi wanaotuzunguka na ni muhimu kuongea nao. Hapa namaanisha ndugu, marafiki au wafuate hata walimu wako. Waulize tu, mimi nina uhodari kwenye kitu gani? Unaweza kushangazwa na majibu yao, lakini mawazo ya watu yanaweza kukusaidia kuona vitu vizuri zaidi ambavyo labda hukuwa umeviona. Kwa hiyo, Kuongea na watu kunaweza kukusaidia kutambua aina ya vipaji ambavyo labda ulidhani hauna, kumbe unavyo. Usije ukaharakisha kuorodhesha rasilimali zako za ndani, maana hili sio zoezi rahisi na inahitaji kuchukua muda wako. Najua hatuna utamaduni wa kukaa chini na kutafakari, na wengi wetu tunapata shida nayo. Lakini hili zoezi litakusaidia katika kuanzisha biashara yako na pia litahakikisha hukati tamaa kirahisi. Unaweza kutengeneza orodha na kuipitia tena kila baada ya mwaka na kuongeza vitu kadri unavyojifunza vitu vipya. Kwa muhtasari tu, ili kuanza kufikiria wazo la biashara, huanza kwa kujiangalia wewe mwenyewe. Tambua unachokithamini, kinachokupa motisha, unachokipenda, pamoja na vipaji na ujuzi wako. Vyote hivyo vitakupa wazo la biashara ambavyo vitakupa mafanikio na kipato. Nafikiri sasa ni muda mwafaka wa wewe kukaa na kuandaa orodha yako. Kwa kuanza ili zoezi, nafikiri utapata mawazo mengi ya biashara au hata kufikiria ni sekta gani ya biashara inafaa uanze. Na kwa kufanya haya, utakuwa umeshachukua hatua ya kwanza kabisa kwenye kuanzisha biashara yako. Kikubwa ni kuongea na watu wengi zaidi ambao wameshaanzisha biashara zao, ili wakueleze ni kwa jinsi gani waliweza kuunganisha kitu wanachokipenda, ujuzi, wanachokithamini ili kutengeneza hela. Kwa maana hiyo basi, kusanya na orodhesha mawazo yote ya biashara, alafu angalia video yetu inayofuata. Kwa sababu kujenga wazo la biashara ni hatua ya kwanza katika safari ya ujasiriamali. Nikushukuru sana rafiki kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyokuambia, huwa siko peke yangu na sitaweza kuendelea kuwa peke yangu. Niko mimi na msaidizi wangu hapa pembeni. Mimi naitwa Taia Odero. Bila kusahau, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine.
Hapa nadhani tumetoka kumsikiliza mtaalamu wetu ni jinsi gani ambavyo unaweza kuongeza kipato chako cha biashara. Pia tumetoka kumsikiliza Bwana Hans ambaye ana library yake, ameanzia chini kabisa mpaka hapa alipofikia, lakini umemsikiza kama kijana ni jinsi gani ameweza kuhustle, kupambana hivyo mpaka biashara yake kukua. Najua kwamba vijana wengi sisi hatuwezi kuendesha biashara. Unaweza kuanzisha biashara miezi 2 hivyo, lakini mtaalamu amekueleza kabisa ni jinsi gani ambavyo unaweza wewe kama kijana kufanya biashara yako kukua siku baada ya siku. Hivyo endelea kutuangalia ndani ya Star Extension Media Pro Tanzania ili kuweza kujua zaidi vinavyofuata. Kwani hatujaishia hapa tu, sisi lengo letu ni kufanya wewe kijana uweze kujua nini ambacho unahitaji na nini ambacho unaweza kufanya. Langu jina ni Rashid Dola kutoka Star Extension Media Pro Tanzania. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho ili ujue yanayofuata.